Africans wamefanya maboresho ya mkataba wa Clement Mzize ambaye hapa karibuni kulikuwa na taarifa nyingi sana ikiwemo yeye kuhitajika pia na timu mbalimbali barani Afrika, lakini Ulaya tuliona pia na sehemu nyingine kama Asia, Saudi Arabia kule niliona pia ni miongoni mwa maeneo ambayo alikuwa akitakiwa Clement Mzize. Young Africans wamembakiza, lakini pia wameboresha maslahi yake kwa mara nyingine tena.
Yeah, of course nimeona jana walipost pia kupitia mitandao yao ya kijamii, lakini katika vitu ambavyo mimi vimenishangaza ni pamoja na hila Clement Mzize kuongeza mkataba na kusalia ndani ya klabu ya Young Africans. Ukiangalia kwa ofa ambazo alikutana nazo, nafikiri huu ulikuwa ni wakati wake yeye kuondoka Young Africans, lakini kubakia Young Africans ni surprise ambayo mimi sikuitarajia hata kidogo, kwa sababu ukitazama hata timu ambazo zilikuwa zinamhitaji, aina ya ofa ambazo zilikuwa zimewekwa, salary ambayo ilikuwa imewekwa, ambayo pesa ambayo kunapokea kwa mwezi ilikuwa inataja pesa nyingi sana, karibia milioni 75 na kitu, baada ya kuya makato ya hapa na pale, lakini bado unaona amezikataa na ameendelea kubaki Young Africans. Sasa sijajua kwamba ndani ya Young Africans atalipwa kiwango kile kile cha mishahara ambacho kinatajwa na hizo timu zingine ama itakuwa amepunguza kwa sababu ni Young Africans endelee kusalia. Hilo ni jambo lingine ambalo yeye mwenyewe anajua, lakini kwa umri wake nafikiri alipaswa kuondoka Tanzania na kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Unajua timu kama ES Tunis zikiwa zinakutafuta, maana yake unaenda kunufaika na vitu vingi. Sio tu kwamba unaenda kucheza klabu kubwa barani Afrika, lakini pia hata kupata maarifa makubwa kwenye karia yako unaenda kuiongeza kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ES Tunis ni timu kubwa. Yani hata wale staff coaches wake hawezi kuwa na uelewa sawa na makocha ambao wako Young Africans. Kuna knowledge fulani ambayo unaweza kwenda kuipata ambayo inakuongezea kitu kikubwa kuliko ile ambayo unaipata kwa makocha ambao wako Young Africans. That's why mara nyingi makocha ambao wanakuja Yanga, mara nyingi kama ni watu kutoka nje, ni wale ambao hawajai kufundisha sana kwenye vilabu vikubwa barani Afrika. Ni hawa ambao ndo wanaanza anza kufundisha kwenye timu kubwa barani Afrika. Na unakuta Yanga ndo timu yake ya kwanza. Lakini kumkuta labda moja kwa moja mtu kafundisha labda ES Tunis afu Yanga imchukue ni ngumu, au Simba imchukue ni ngumu. Mara nyingi kwenye hizi timu kubwa unakutana na makocha ambao wanakufundisha vitu vingi ambavyo vinakusaidia pia kwenye karia yako, na mwisho wa siku hata ukuaji wa karia yako unakuwa ni bora sana zaidi na unakuwa na mwendelezo mzuri zaidi tofauti tofauti kwa kwenye timu zetu hizi hizi.